Pale ambapo mtu anakuwa na familia ndipo mambo pale yanapopamba moto. Ndio maana Abul Maali mke wake yeye kamtengeza mwenyewe, kwa maana kwamba kamlea mwenyewe, mipango ya kuja kuwa yeye nani kayapanga mwenyewe. Na huyu mzee alikuwa ni mwanachuoni, ni alimu wa tafsir. Baba yake Imamu al-Haramain ni mufassir mkubwa, ni muhadith mkubwa, ni alim. Kwa hiyo ile khutwa ya kupata kizazi chema aliipanga mapema, kwa sababu unajua kuna watu tunafaidika mara nyingine kutokamana na athari za wazee wetu. Baba alifanya mambo huko, zile athari za baraka zake zimetufikia mpaka sisi huko. Allah anasemaje katika Qur'an? Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Angalia, watoto wawili mayatima. Ule ukuta uliojengwa na Khidri na Musa alayhim assalam ulikuwa wa kwao, lakini chini ya ukuta kulikuwa kuna hazina. Hazina wamewekewa kama akiba yao iwafae baada ya wao kuwa wakubwa. Wazee wao hawapo. Kwa hiyo katika vitabu wakipita kuna maandishi yatawakumbusha kwamba pahala fulani mmeshakuwa sasa, kafukueni, kuna jambo moja mbili tatu. Lakini ukuta ule unaanguka, ile athari itapotea, kilichowekwa pale hakitoonekana tena. Musa katumwa na Allah, tena mtume aliyetumwa katika wale ulul azmi minar rusul. Kuna mitume hao wanaitwa ulul azmi minar rusul, Musa, Ibrahim na wenzake wote, akiwemo Mtume Muhammad na Nuhu na Nabii Isa. Hawa ni wazito. Ana tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Tizama, Allah anamtuma mtume kalimuhu. Sifa yake Musa, yeye alikuwa akisema na Allah, anaongea naye, msemezwa na Allah. Uzito wake ni mkubwa sana mtume huyu. Kisha na Khidri ambaye Allah amempa ilmu ambayo Nabii Musa alikuwa hana. Wote wawili hawa kwa uzito wao na utukufu wao wametumwa kwenda kuitumikia kadhia, kesi ya watoto mayatima madhaifu. Yani kama kusema mtu mkubwa, mheshimiwa fulani anakuja kukutumikia wewe ambaye watu wanaona ni mlala hoi, anahangaika kwa ajili yako. Mbona mheshimiwa umehangaika kwa watu wadogo sana? Musa Kalimullah na Khidri wametumwa, nendeni kaujengeni ukuta ule ili mali ile au hazina ile isije ikapotea. Vitoto havina habari. Allah anawatuma waja wake wakubwa, wameingia kazini wakausimamisha ukuta. Fa arada Allahu an yablugha fa aradna an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma. Mwenyezi Mungu akataka wafikie katika utu uzima, akili timamu, ili watoe hazina yao. Sasa itaanguka. Kwa sababu gani? Kana yuridu an yanqadh hadha aljidar, unataka kuanguka, simama huko, lete kamba, weka hapa, funga, simamisha ukuta, umesimama. Fa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina. Hii imefanyika kwa sababu ya baraka na athari na wema wa wazazi wao waliopita. Kwa hiyo unaweza ukaona mambo mengine unakuja wewe kuyapata huko ya kheri, kumbe li salahi abawaik, kwa sababu ya wema na matendo mazuri na namna walivyojikita wazazi wako kwa Mola wao.
Basi zinakufikia mpaka wewe huko. Wema haumwachi mtu. Ndio wenye kusema wakasema, isna'il ma'rufa fi ahlihi wa fi ghairi ahlihi falan yadhi'a al-ma'rufu aina ma zuria. Mfanyie wema unayemuona kwamba ni mwema na hata ambaye unaona kwamba si mwema, mfanyie wema. Anayeujua wema mfanyie, na asiyeujua wema mfanyie pia. Anasemaje? Falan yadhi'a al-ma'ruf, wema haupotei, aina mazuria, popote utakapolimwa utaleta tu natija. Hususan ukimfanyia aliye mwema, oho, na usimfanyie asiyekuwa anaujua wema, vile vile utarudi kwako. Ndo anasema isna'il ma'rufa fi ahlihi wa fi ghairi ahlihi fa in sadafa ahlahu fahuwa ahluhu wa in lam yusadif ahlahu fa anta ahluhu. Umepoteza nini? Ufanye wema kwa anayejua wema na asiyejua wema. Ukisadifu uliyemfanyia wema ni mwema, huyo ndiye mwenye kufaa kufanyia wema. Lakini ikisadifu kwamba uliyemfanyia wema siye mwema, wewe uliofanya ndo mwenye wema, umerudi kwako. Wanachuoni wetu wanasema tusiseme sudfa, tuseme qadara. Yani ikikadiria kwamba umempata wema aliye mwema, fa huwa ahluhu, lakini haukumpata aliyekuwa mwenyewe, fa anta ahluhu, yarji'u alma'rufu ilaik, wema unarudi kwako. Umepotea wapi? Tusaddiqa laila ala sariq, ile hadithi tumeitoa mwaka jana katika Ramadhani mwaka jana. Tusaddiqa laila ala albaghi, tusaddiqa laila ala alghani. Leo jamani, kapewa zaka tajiri, kapewa zaka mwizi, kapewa sadaka mwanamke kahaba. Lakini hadithi iliongoza vipi? Huenda mwizi akaacha, huenda kahaba akaacha kazi yake mbaya ile, huenda tajiri naye akapata mawaidha akaona du, mimi sitoi mpaka napewa mimi, naye akaanza kutoa. Ndio wema unavyofanya hivyo. Kwa hiyo hautupiki, huwezi ukautupa pahali. Lakini kikubwa ni sisi hapa, naona kiasi kikubwa walio mbele yangu hapa ni vijana. Maisha yako yanataka uyapange takhtit, alafu useme hapa nilipofikia nimeshajitahidi, palipobaki namwachia Allah subhanahu wa ta'ala, tawakkaltu ala Allah. Watoto wako unawatafutia mama bora, we mwenyewe unatafuta nzuri, kazi bora, jasho lako, kipato chako kizuri, unatafuta mustakbali mzuri, unatafuta marafiki kila kitu chako kiwe accurate, kila mpaka marafiki wako waliokuzunguka. Chagua, ndio chagua marafiki. Khairu sadiqin man yudhakiruka idha nasita Allah, yule anayekuambia leo rafiki yangu, mbona sijakuona katika swala, mbona unakula na ni Ramadhani, mbona umemjibu hivi mamako na babako, mbona umemjibu hivi mke wako, mbona umemjibu hivi mtu mzima yule. Watu aina hii uwe nao karibu. Unajua, miongoni mwa masaibu yaliyotusibu sasa hivi ni masaibu ya maadili. Maadili wallah. Zamani ulikuwa ukipita njiani umkute mzee alafu hujamsalimia yule mzee, wala hakwambii chochote. Ukifika nyumbani unapata salamu, au yeye mwenyewe apite arudi aende nyumbani asema, mzee Abdallah, mtoto sijui amekuaje siku hizi, tumekutana njiani hapo, hata salamu hajanipa. Ole wako, utacharwaza mikwaju wewe. Siku ya pili ukimwona punda njiani unamsalimia shikamoo. Hivi ndivyo watu walivyokuwa zamani. Lakini leo sio kusalimia tu, wanakutukana watoto, wanakutukana.
Sio salamu tu. Zamani ilikuwa sio. Zamani ukikosa adabu njiani, mzee yoyote anakutia adabu, anakufundisha adabu. Na ole wako uende kwenu ukasema mzee fulani kanipiga, wallahi unaongezwa kuliko zile. Au mwalimu madrasa au shuleni akupige, alafu uende ukashtaki nyumbani, anaitwa yule mwalimu, eti imekuwaje mwalimu? Hey, kanipiga. Mwalimu njoo muongeze. Siku ya pili kama utapigwa tena utakuja kusema nyumbani. Wallahi sisi tumeyakuta age yetu, sisi tumekuta. Mimi mpaka leo nikienda, mamangu yuko hai, Mungu amweke, nikifuatana naye kila hatua tano ananisimamisha. Uthman, unamjua huyu? Huyu na mamake na babake na shangazi yake, basi ndio mbele hapo. Na huyu unamjua huyu babu, kila mmoja anapewa introduction na saba yake na namna alivyo udugu. Mama anambia mimi nitahifadhi vipi watu wote hawa? Lakini hii mpaka leo anakueleza ili uwe karibu na uwajue watu wako, familia yako, jamaa zako. Leo kuna vijana ami yake ndugu wa babake hamjui. Mtume sema amu rajuli abuhu, ami ni baba, halo yake hamjui, ndugu na mamake, shangazi yake hamjui. Utawajua watu wa mbali, watu wa karibu huwajui. Utawajuaje watu wa mbali? Blow tuliopigwa ni katika maadili, hatupo kabisa katika maadili. Kwa ajili hiyo utengeze vizuri kikosi chako cha familia mapema, kwa sababu ukiharibikiwa mwanzo, huko mwisho utaharibikiwa. Hii ni asas, foundation. Foundation wanasema mata yastaqimu dhillu waludu awaj, wakati gani utakiona kivuli kimesimama wima wakati mti wake umepinda? Kivuli kikipinda ni kwa sababu mti wenyewe umepinda. Hakiwezi kivuli kikawa sawa wakati mti umepinda. Kwa hiyo mti ni wewe, foundation tengeza wewe mapema. Ndio maana Abul Maali jari akamleta nyumbani, fa at'amaha bi atyabi malihi, kisha akampa introduction, iyaki an tadkhuli au an tudkhili fi jawfiki ma yughdibu Allah, usiingize katika tumbo lako kitu cha haramu. Na mipango mimi, na mipango ikafanikiwa. Akamleta duniani kijana alim aliyeufaa ulimwengu. Wangapi wameoa hapa? Nyanyueni mkono alioa, nione vijana. Hata kama hujaoa usininue mkono tu, Mungu anakuona umefunga. Sijaona, nyanyueni mkono kidogo, kila mtu alioa. Wengine wakubwa bado hawajaoa, au uliacha, umeacha. Sio aibu, sio aibu. Wapo wanachuoni, Imam Nawawi hajaoa mpaka amekufa, mpaka amefariki. Ibn Taymiyyah hakuoa mpaka amekufa. Na wako wengi, wako wengi wanachuoni wakubwa wanasema mimi nikioa atanishughulisha na mambo ya ilmu. Imam Nawawi alikuwa ile kula pia kwake anaona anachelewa, mpaka mamake anakuja na mkate anamlisha huku yuko kwenye vitabu, anapata usingizi pale pale, baadaye anazindukana, anaendelea. Imam Nawawi mwenye kitabu cha Riyadhus Salihin, kulala kwake ni haba. Maanake kuna wakati ule usingizi unajua ni very strong, wenyewe unakuiba, unakulazimisha. Kama kuna mashine fulani huko inakwambia lala. Sasa alikuwa akilala vile, amezidiwa na lala hapo hapo kwenye vitabu, anaamka anaendelea. Jamani, kumepita watu, wamepita watu huko. Kuna watu wamepita walikuwa wakitunga ndani ya kitabu kimoja fani zaidi ya 5 katika kitabu kimoja. Yani zile khati zikienda hivi ni fani katika elimu, zikienda hivi, nyingine zikienda hivi ni fani nyingine, maneno yale yale.
Mahodari wamepita katika hii dunia, lakini wamefanyaje kazi hizi? Allahu a'lam. Utafikiri majini namna walivyokuwa wakifanya kazi kuufanyia umma huu. We na mimi tumefanya nini? Tumefanyaje? Inahitaji takhtiti ya hali ya juu kupanga vizuri familia zetu mapema. Kwa hiyo wale ambao bado hawajaoa, wale ambao hawajaoa, mimi nimewaambia walioa wanyanyue ili niwaone, ndio wameshaoa. Ikiwa wale ambao bado, nawapa nasaha hii ambayo ulama wanasema idha tazawwajta fakun hadhiqan wanzur ila alghusni wa manba'ihi, ukitaka kuoa kuwa mchunguzi na tizama tawi pamoja na mizizi yake. Hii ni wasia kwa wale ambao wanataka sasa hivi kuoa. Mmoja katika wema waliotangulia alikuwa akisema, mimi nilikuwa nikiona baraka kutoka kwa mke wangu na familia yangu kupitia farasi wangu, kupitia maisha yangu ya kila siku. Mara nyingine farasi anapokuwa ana kibri, yani amekuwa na inadi, anasema nimekosea mimi katika nyumba yangu, nimemkosea mke wangu, au kuna kitu hakijakaa sawa, ndio maana nuksi inatoka huku na kisirani nakiona huku, kutokamana na vile ninavyoamiliana mimi na mwenzangu pale nyumbani. Leo ongea na kadhi yoyote, kama ni sahibu yako unamweza kadhi, muulize pale ofisini kwako kesi zinazoongoza ni zipi? Atakwambia za wanandoa taban. Tembelea katika mahakimu za makadhi, watu wanapigana mpaka mbele ya kadhi. Si wameitwa kwa ajili ya kikao cha kusuluhisha? Hapo kwenye kusuluhishana ndo panaripuka moto usiowezekana. Hata kama mtu alikuwa amemchukia mwenzake kidogo, anazidi kumchukia kutokamana na kikao kile. Na sisi tumeambiwa ikiwa kutakuwa una utesi, ugomvi kati ya wanandoa, fabathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqi llahu bainahuma, leteni huku msuluhishaji kutoka kwa mke na kwa mume. In yurida, mufasiri wengine wa Qur'an wanasema wakitaka, sio mume na mke, wakitaka wasuluhishaji, yani sharti wale wasuluhishaji wenyewe pia wawe na nia nzuri. Lakini wasuluhishaji wetu wanaletwa kutoka kwa mjomba na kule mjomba. Kwanza huku kishaza mjomba, mimi simtaki kabisa yule mkeo, lakini tu mimi nakwenda kuondoa njiani, mimi nitasema maneno lakini wewe nipinge, kataa, si mume yule, si mke yule. Kesi hizo ziko nyingi, kesi nyingi ni kwa sababu ya wanandoa, kila mmoja haki hapati kwa mwenzi. Na sisi niwaambie ndugu zangu Waislamu, sisi wanaume mara nyingine ndio tunakosa, wakosaji. Na ukichunguza sana familia zetu, thakafa yetu, wallahi wanawake wanabidii sana ya kuelimishana kuliko wanaume. Hata siku za harusi zile, yule mwari ana somo yake anapelekwa, japo bighadhi nadhari kutizama yale mafunzo kama wanapatia au wanakosea, achilia mbali, lakini tu kupatikana kwamba kuna mtu wa kumfundisha. Haya, niambieni katika sisi wanaume, nani aliyepata somo wa kumfundisha mambo ya nani? Nani? Mtu anyanyuke hapa niambie, mimi nilivyoa nilipelekwa kwa babu yangu akanifundishe. Nani? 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 Kuanzia mimi mzungumzaji mpaka nyinyi wasikilizaji, hatukufundishwa kwamba tunaonekana tunayajua kila kitu. Sio kila kitu kwamba hawa wazee mara nyingine kuna vitu vingine wanakupa kwa experience yao. Chukua. Alhikmatu dhalatul mu'min. Sisi tumefundishwa na Uislamu kwamba hekima Ni elimu iliyompotea Muislamu. Ainama wajadaha fahuwa ahaqu biha, popote utakapoipata, iwe kwa mzee, iwe kwa mdogo, iwe kwa mwanamke, iwe kwa mwanamume, iwe kwa Muislamu, iwe kwa asiyekuwa Muislamu, kama ni jambo zuri lichukue. Qadhi wa Maru, miji huko ya waraa an-nahar, qadhi wa Kiislamu alipotaka kumwozesha mwanawe alikwenda kwa jirani yake Majusi. Majusi tunawajua wao wanaabudu moto. Akamwambia, jitu astashiruk ghadan sauzawiju ibni, jitu astashiruk liannani sauzawiju ibni, nimekuja jirani yangu kwa ujirani wetu, nataka unipe ushauri, kesho namuozesha kijana wangu. Yule majusi akashtuka, wewe ananijejea, anta qadhi almuslimin yatuna ilaika yastaftunak fi qadayahum, wewe ndo qadhi, wewe ndo mtu wa kutoa ushauri, wewe ndo watu unawashauri, wewe unawaozesha, wewe unafutu masala yao. Jita tastashiruni, umekuja kuniomba ushauri mimi majusiyun a'budu nar. Akamwambia wallahi utanipa ushauri. Akamwambia basi kama umesisitiza nitakupa ushauri. Asema inna raisana kana yakhtaru almal, asema kiongozi wetu alikuwa anaangalia zaidi mali. Wa inna raisa alyahud Kaisar kana yakhtaru aljamal, alikuwa anachagua uzuri. Wa raisa an-nasara, yani akamtajia wote wale Majusi, Mayahudi na Manasara walikuwa wanachagua nini? Anachagua vitu vya mambo ya kidunia. Asema wa inna jahiliyata al-arab kanu yakhtaruna alhasaba wannasab, wao walikuwa wanatizama koo na milango na makabila. Umeolewa na kabila gani? Bani fulani, bani nani, wa kabila lile, wezi, vitu kama hivyo. Wa inna raisakum, na wewe kadhi, kiongozi wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana yakhtaru alkhuluqa wad-din, yeye alikuwa akichagua akhlaqi, tabia na dini. Mayahudi wanataka mali, Wanasara wanataka uzuri, na nyinyi kiongozi wenu walikuwa wanachagua akhlaqi na dini. Sasa we chagua, biayihim taktadi, katika hawa niliowataja unamfuata nani? Swala liko wazi, na we ni Muislamu. Kiongozi wako alikuwa akisema tunkahu almar'atu li arba'in limaliha lijamaliha lihasabiha lidiniha fadhfar bidhati dini taribat yadak, sivyo? Sasa umekuja unataka ushauri gani zaidi? Fuata unapoona wewe umeridhika napo. Taban, ushauri unachukua kutoka kwa watu wenye experience ya hali kama hizo. Sisi hatufundishwi vijana, hatupati watu wa kutupa nasaha. Nasaha wallahi zinazopatikana ni siku ile umepelekwa msikitini kufungishwa nikaha, aambiwe shekhe, simama kidogo, muwaidhi bwana harusi, muwaidhi bwana harusi. Siku ile bwana harusi anasikia lakini asikilizi. Ye pale anatamani hawatamaliza saa ngapi hawa, mbona ananieka huyu babu? Yeye ndo anakuozesha, alafu sasa huyu babu mbona ananieka hivi? Unataka kwenda huko unakusubiriwa. Sikiliza baada ya miezi mitatu, wakiona ile CD imetoka, ala, kumbe siku ile nilihusiwa hivi. Unacheka, ndo kweli, labda yake ukaisikiliza baada ya mwaka mzima ala, shekhe kumbe kasema hivi. Sasa tunafundishiana nini? Tunafundishana nini? Kikubwa wahuni tu ndo watakufundisha.
Bwana, siku hizi kuna alkasusi hiyo, yaani we kitu kikubwa pale, na wengine wanakuvutisha mpaka bangi. Yaani siku tukufu ya kukamilisha nusu ya dini yako, wewe ndo unaenda kuvuta bangi. Maskini ndoa yako wewe unakamilisha dini kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hatupeani nasaha, hatupeani mafunzo. Matokeo yake unaingia katika ndoa, we unajiona tu boss siku zote. Sasa niwaambie ndugu zangu, ile aya wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin adhim yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Hizi aya watu wanazifikiria za wafanya biashara. Wailul lilmutaffifin, adhabu kali kwa wenye kupunja katika vipimo. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, wakiwapimia watu zile dhulma zao lazima wazitekeleze, lazima wawaibie, lazima wapunje. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Abu Juhaina huyo alikuwa na pishi mbili, akitaka kununua anatoa pishi kubwa, maanake kile anachokinunua kiwe kingi, lakini sasa wakati wa kuuza yeye kile kile anatoa pishi ndogo, anachotoa yeye kidogo, lakini anachopokea yeye. Hii mentality hii ndio iko kwenye ndoa, hususan kwetu sisi wanaume. Yaani hatutimizi haki za wake zetu, lakini sisi tunataka wake zetu watutimizie kila kitu, na unatoa macho, umenioa wewe au nilikuoa mimi? Alafu na muhaddid na talaka na muhaddid. Usipojirekebisha utaenda kwenu. Umekuja hapa una kilo 40 tu, sasa hivi unakula bure tu una kilo 150, alafu unisikilizi. Wewe unafikiri chakula hiki ulikuwa unakipata kwenu hiki? Babako alikuwa anakupa kama hivi? Imekuwaje kumtajia wazazi wake? Imekuwaje kumtajia chakula? Imekuwaje? Kwa nini usiwe mume bora anayeficha kile kitu chake, asiyekuwa msumbulifu? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mzuri wenu ni yule mzuri kwa wake zake, na mimi mtume wenu ni mzuri kwa wake zangu. Ukiongea na mkeo uchagua kuwa selective wa kuongea naye, chagua maneno. Ukipokea simu Sasa kama hujapata mfundishaji, ndo nakufundisha kabisa hapa. Habibati, honey, darling, usione tabu kutumia hata maneno hayo. Kuna wengine hapa wanaona haya hata pia kusema mke wangu, anaona haya eti maskani ukisikika sasa, mke wangu, jamaa alipendui meza hilo limewekwa hapa kila wakati mke wangu. Sasa nisemeje? Mume wangu yule mke wangu, nifanye nini sasa? Hata ukipokea simu maneno mazuri, halawa. Mmoja aliulizwa, unampenda wewe mkeo? Akasema naam. Hebu tueleze unampendaje? Akasema qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha, ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha, ana wahiya ruhun wa qalbun wahidun, hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha. Ya moyo wangu ni wake na wake ni wangu, roho yangu ni yake na yake ni yangu, na mimi na yeye roho na moyo mmoja. Kinachomtosha mimi kinamtosha yeye, kinachomtosha yeye kinamtosha mimi. Mimi na yeye ni kitu kimoja. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, nyinyi ni mavazi yao na wao ni mavazi yenu. Nguo hivyo ilivyokukaa, ilivyokupendeza, imeganda, iko na wewe, haikubanduki, ndivyo alivyo mkeo wewe na yeye. Mnashare vitu muhimu sana ambavyo huwezi ukashare hata na mama au baba au mtu yoyote wa karibu. Anaacha nyumba yao, anaaga wazee wake, watu muhimu kabisa, anakuja kwako wewe. Ukija pale kuna huquq, haki lazima umtekelezee yule, na yeye anaza kwake. Sasa yeye maskini kafundishwa, ukifika mke wa mumeo akikuhitaji, maadamu anakuhitaji katika njia nzuri, mwitikie, kubali, wala usije hata siku moja ukakataa. Yote hayo wewe unaambiwa hayo? Kwani mke tu ndo anakuita wewe tu ndo utamhitaji mke wako, yeye hakuhitaji? Kwa zile habari zile, maanake wewe tu ndo unahitaji, yeye hahitaji. Sasa je, siku moja akikwambia mume wangu nakuhitaji, una respond vipi? Mwanamke wewe, nimekwambia utaniua wewe. Usiwe unatoa maneno kama hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulindie kizazi chako, unaharibu mustakbali wako mwenyewe, na huquq zake ziko wazi. Kwa hiyo kama ambavyo unapenda wewe utimiziwe, na yeye pia mtimizie. Usiwe wailul lilmutaffifin. Ukihitaji wewe ndio ukamilishiwe, lakini wewe hutaki kukamilisha wengine. Tunafahamiana? Lakini pia wazazi, auliyaul umur, kina baba, na ndo sisi tushakuwa na watoto wa kike, basi ujue watakuja tu. Nimesikia vijana wanasema mwenye dada hakosi shemegi. Utapata tu shemegi, maadamu dada unaye utapata, maadamu mtoto unaye utapata wakwe, na hivyo hivyo. Lakini sasa biman uzawiju ibnati, huyo mkwe nani sasa? Nani wa kuozeshwa binti yangu? Niliwahi kusikia kesi fulani, mmoja ananiambia usimuozeshe, nimesikia fulani kaja kuposa kwako, lakini sisi tunamjua huyo mposaji katoboa mpaka pua. Mwanamme yuko wapi? Sijui yuko Marekani wapi. Yule mama mwenye mtoto akasema, ah, si ndo mambo ya Marekani hayo? Yani ndo kishakubali huyo, yani anampa udhuru. Kaambiwa manake mposaji, si ndo mambo ya Ulaya huko na Marekani, ndo watu wanavyoishi hivyo. Mama kishakubali, pengine kaletewa dola fulani vile, na unajua hali zetu, palipo na udhia penyeza rupia, mambo yote shayasahau. Anaambiwa mkweo yuko hivyo, anasema ah, ndo mambo ya huko huko, ataacha baadaye. Kisha kuwa umependa ndo hivyo, utakachoambiwa ukubali, utakachoelezwa ukubali. Jamani, huyo bwana niachieni, nitamrekebisha, nitamrekebisha. Sawa, lakini anaweza akakurekebisha wewe. Wewe si unasali khams salawat, akhlaq zako ni nzuri, unaweza ukarekebishwa sasa ukawa huko tena huko. Sasa itategemea nani kati yako na wewe atamrekebisha mwenzake. Kwa hiyo auliya ulumur nao wanapanga. Hasan alikuja akapata mtu aina huyo, akamuuliza biman uzawiju ibnati, binti yangu amekuja kuposwa na watu tofauti tofauti, nani nimuozeshe? Nani alokuwa na sifa? Akamwambia zawijha taqi, muozeshe mcha Mungu. In ahabbaha akramaha, akimpenda binti yako atamkirimu, yani atamweka pahala panapofaa. Wa in karihaha lam yadhlimha, na akimchukia hatomdhulumu. Akimpenda atamkirimu, kama hajampenda hatomdhulumu. Hivi vitu viwili ni muhimu sana. Niwaambie vijana, niwaambie kitu kimoja muhimu sana. Kuna hikma inasema kathratul misas au kathratul masis yuballidu luqul, yani kitu kikikamata sana kinapumbaza akili yako mpaka kinakutoa fahamu. Yani mfano hii ni dhahabu, zima simu hii dhahabu hii, lakini kwa sababu ya kuishikashika sana mpaka inatoka ile thamani yake na umuhimu wake, unaweza hata ukaitupa bila wewe kujua. Watu wakashangaa, mbona katupa dhahabu? Kwa sababu ya ile kuwa nayo siku zote, kila wakati umeikamata kamata sana. Na hii sio kwa dhahabu, hii mpaka kwa vitu, kwa watu. Unaweza ukawa na rafiki Kutoka 1984 ulikuwa na rafiki yako mpaka leo mko pamoja, hamgombani, mnagombana, lakini mko pamoja mpaka leo. Unaweza ukawa na mke, kuna wazee nawasikia wanazungumza, mimi na miaka 45 sasa hivi na mke wangu, mpaka sura zao zimefanana, utafikiri ndugu mtu na dadake. Ile kukamata kamata kitu, kuwa nacho kila siku, kinakufanya unakuwa kipofu. Kuna baadhi ya vitu wewe unashindwa kuviona. Nitawapa mfano. Mtu anakuwa anataka gari fulani, anasema mimi wallahi hii ni dream car, dream car kwangu, kipata gari hii basi. Anaipata ile gari, anakuwa nayo, baada ya mwezi mmoja sema bora nipate nyingine. Baada ya mwaka anaweza asaka kugaia, wakati alikuwa halali kwa ile gari, hapati usingizi, lakini kwa sababu ya tulul ahdi, kubakia kwake kwa muda mrefu, kile kitu kimebadilika kwa kukishikashika sana na kuwa nacho sana, anataka kipya. Hii inakwenda mpaka kwa watu. Hata mimi hapa, si unaona shekhe wako kwa muda mrefu, lakini baada ya muda unaanza kunichoka, unataka shekhe mwingine mpya. Kweli nawaambia, na sikasiriki, tafuta shekhe mwingine, tafuta mtu mwingine, lakini nakwambia hii ndiyo tabia ya maisha na mwanadamu. Lakini pia niwaambie, sehemu kubwa ya nyinyi hapa, nyinyi mliokuwa hapa, wala hamtoki hapa kwa Mchina. Sehemu kubwa mnatoka mbali. Kuna watu kina sijui wanatoka wapi. Sura zenu wengi naona mimi sio majirani zetu hapa. Inawezekana wengi tulioswali hapa wa hapa wameshaondoka zao, wameenda zao, wengi wengi wengi. Sasa kuna msemo mwingine kama unasema azhadu nnasi bialimin. Mimi sio alim, sio mwanachuoni mkubwa, najaribu kufuata nyayo zao. Nasema azhadu nnasi bialimin ahluhu wa jiranu, watu ambao hawamuoni kwamba alim ni alim ni jirani zake na watu wake wa nyumbani, jirani zake na watu wake wa nyumbani, yani watu wako wa nyumbani, watu wa kwenu, wala hawakuoni chochote. Alafu pia wanashangaa, wote hawa ndio wamekuja kwa sababu huyu na huyu naye pia ni shekhe. Yani vitu kama hivi vinatokea na watu wa nyumbani kwako na majirani zako. Niwape kisa kimoja. Imam Shafi, Imam Abi Hanifa. Imam Abi Hanifa ambaye Imam Shafi anasema annasu fil fiqhi iyalun li Abi Hanifa, yani watu wote, maimamu wote katika fiqhi ni watoto wa Abu Hanifa, yeye ndo baba. Lakini mama yake Abu Hanifa alikuwa akiwa na masala ya fiqhi anataka kuuliza, anamtuma Abu Hanifa. Kulikuwa kuna shekhe mmoja anaambia, nenda kwa shekhe fulani muulize fatwa kuhusu hii. Huyo shekhe mwenyewe huyo ambaye ndo shekhe wake Imam Abi Hanifa ni mwanafunzi wa Abu Hanifa. Mmeona kiasi gani? Mama ana shekhe wake mpenzi ambaye ndo anamwamini, hata akiwa na suala amuulize Abu Hanifa, anamtuma anamwambia kaniulizie kule, akimpa yeye fatwa, mpaka nisikie kule shekhe wangu hajasikia. Sasa anachukua kwa taa ya kumtii mama, anayajua nje ndani, ndani nje, juu chini, chini juu, masala anayotaka mama anayafahamu. Anakwenda kwa shekhe wake mamake, na mamake wanakwenda pamoja, anaambia mama ameuliza moja mbili tatu. Sasa yule mwana shekhe, wewe ndo mwalimu wangu, mamako ana masala haya madogo, kwa nini usimjibu? Na we jibu, yeye anataka wewe. Sasa mimi sijui nijibu nini. Hujui, jibu lake ni hivi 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 hivi. Mimi niko kule pembeni nasubiri jibu, mjibu alafu twende nyumbani. Anamfundisha yeye majibu tena.
Na bado mama anamwambia. Sasa watu wa nyumbani wakikuona, hata huyu naye kawa shekhe, majirani, kwa sababu kila siku uko nao pale, unaona washachoka na wewe kama hivyo, kwani utaondoka lini wewe? Yani vitu kama hivi vinazunguka. Sasa hizi zinakwenda mpaka kwa ndoa. Nakwambia haya ufahamu kila pahali. Hata we mchezaji mpira, si ni striker wewe, mwisho anakufukuza. Messi alikuwa timu gani Messi? Kwani mnajifanya kama hamjui mfuko? Lakini nafika pahali wale wanaanza kumzomea saa ingine hata yaani hawajui thamani yake. Kuna kitu kinatokea katika maisha yetu. Sasa usipojizuia we utakuwa mgomvi wa kila mtu. Usipoyafahamu hayo utakuwa mgomvi wa kila mtu, kila kitu, kila pahali. Utazozana na watu, utapigana na watu, utaumia, utapata pressure, utapata maradhi kwa sababu ya sasa mke huyu, wewe ulisema huyu mzuri kweli kweli, mke mzuri, baada ya muda nasema wallahi mimi nilikuwa sioni, nimekuchagua wewe kweli, mimi siamini kama mimi ndio nilokuja kukutolea mahari yote yale, huna thamani hata ya kuku. Mke mzuri ambaye ulikuwa unapigana na watu kwa ajili yake, baadaye wewe unasema hana thamani yoyote. Kathratul misas, ile kwamba umekaa naye, tala alahdu bik. Ndo hata katika mazungumzo ya hekima anasema zur ghibban tazdad hubban, yani zuru ukiacha, yani ukimtembelea mtu usiende siku zote mfululizo, kila siku wewe unakuja tu, kila siku unaenda, kila siku, siku nyingine potea ili ya kumisi, alafu siku nyingine nenda tena, kwa sababu ile kukariri kila wakati kila wakati atachoka yule. Kwa huna kwenu wewe, uliambiwa na nani mimi nataka kuamkiwa? Mpe space, mpe nafasi, vitu kama hivyo. Sasa wazee, kuna mambo mengine ya hekima chukua hata kwa. Siku moja Abdul Malik ibn Marwan alikwenda Madina, alikuwa anakwenda haji taban, akapita Madina al-Munawwara. Asubuhi alipoamka akamtuma mfanyakazi wake anaitwa Maisara, akamwambia Maisara, nenda msikitini kwa Mtume, Masjid Nabawi, kamtizame muhadithi yoyote katika mashekhe, mwambie aje atupe hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maisara akatoka akaenda msikitini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akatizama halakat zilizokuwemo, akaona halaka moja ina mtu mzima hivi kama miaka 60 na, akamwita kwa kutumia kidole chake. Yule mzee akaendelea tu na kusomesha, akamwambia ant ala tara annani ushiru ilaik, wewe huoni kwamba mimi nakupa ishara? Akamwambia tushiru ilayya ana, unanitaka mimi? Akamwambia ndio. Unasemaje? Ma hajatuk? Anasema amiri anakuita, khalifa anakuita, Abdul Malik ibn Marwan, Bani Umayya. Ameamka amesema nabtaghi lahu muhaddithahu liyuhaddithahu, anataka mtu akamzungumzishe akampe hadithi. Yule bwana akasema lastu bimuhadithihi, mimi sio mzungumzaji wake. Kamwambia hivyo. Yule mjibu kiongozi huyu, katumwa na kiongozi. Kenda yule kapeleka salamu kama alivyozipokea. Nimemkuta mtu mzima anasomesha, nimemwambia unaitwa, kanijibu yeye kwamba yeye si mzungumzaji wake wala si muhadithi wako. Amiri akashtuka, yuko vipi? Yuko hivi hivi hivi. Akasema dhaka Said ibn al-Musayyib, ya laitahu lam tukallimuhu wa lam ta'tihi. Amiri anasema nishamjua huyo, huyo anaitwa Said ibn al-Musayyib, natamani usingeenda wala usingeongea naye huyo, hatokuja. Amiri alikuwa na watoto wake wawili, mmoja mkubwa mmoja mdogo. Wale watoto wakashtuka, man hadha alladhi yamtani'u an ya'ti amira almu'minin, Ni nani huyu anajifanya hataki kuja, anaitwa na Amirul Mu'minin? Mtu ambaye khada'at lahu riqab, majusi, mayahudi, manasara wote wako chini yake, wako chini ya amri yake, anaitwa huyo, anakataa kuja. Ni nani huyo? Yule kakake akamwambia, tulia tulia, huyu ndo yule yule ambaye babako alienda kuposa, kumposea kakako Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan, binti yake. Huyu mzee ana binti, tulienda kuposa tena, babako alienda kuposa na kamnyima, hajamuozesha. Yani Said ibn al-Musayyib binti yake kaposwa na Abdul Malik ibn Marwan kwa ajili ya mwanawe nani? Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan. Na watoto wote walikuwa makhalifa, maamir, Hisham na Walid ibn Abdul Malik na Sulaiman ibn Abdul Malik, wote hao watoto na baba yao. Na Umar ibn Abdul Aziz alikuwa shemegi yao, ambaye alikuwa ni ami yake Abdul Malik ibn Marwan. Huyu sio hivyo tu, binti yake ametakiwa kuozeshwa Walid ibn Abdul Malik, kakataa. Yule kijana akauliza, ikiwa kakataa kumuozesha prince Waliyul Ahad binti yake, ina maana kulikuwa kuna mwanamume gani mwingine bora kiachia prince huyu? Maanake mwanamke huyu anachukuliwa kwenda katika baiti al-khilafa, baadaye itakuwa princess, na baada ya muda pengine itakuwa ndo mke wa amir. Kuna mambo makubwa zaidi ya hayo katika ya kidunia. Lakini Said ibn al-Musayyib kakataa. Anamwambia yule mtumishi wake, mwambie Abdul Malik ibn Marwan, inna almasjida, hakika hu msikiti, muttasi'un, ni mpana, kuna sehemu na ya yeye kama anataka kuja kukaa pamoja nasi kusoma, mwambie aje, liyahdhur. Wa inna alhaditha yu'ta ilayhi wala ya'ti, na hizo hadithi anazozitaka yeye zinafuatwa, hazimfuati mtu. Elimu inatafutwa, haimtafuti mtu. Ni nasaha nzuri, wala hajatukana kwamba tafuta elimu, sio elimu inakutafuta wewe. Usitumie cheo chako vibaya. Said ibn al-Musayyib yuko nyumbani kwake na wanafunzi wake, anaye miongoni mwa wanafunzi wake wengi mmoja huyo, nitakupa habari yake. Lakini huku anamjibu yule mwanawe, anamwambia kamuozesha nani sasa? Anamwambia kamuozesha tu kijana mmoja miongoni mwa wanafunzi wake, basi ndo kampa mtoto wake, kamnyima Prince Al-Walid ibn Abdul Malik. Ilikuwaje? Akampa sasa habari zake. Wakati anasomesha vijana wake Said ibn al-Musayyib, kuna kijana wake mmoja ameghibu muda mrefu, hayupo katika darsa, mpaka alipokuja akamwambia ulikuwa wapi? Akamwambia tuufiyat zawjati fanshaghaltu bijanazatiha wa dafniha, mke wangu alifariki, ndio maana mkawa hamnioni muda mrefu, nimeshughulika, nimemzika, huzuni kubwa alikuwa nayo, niko peke, sina mke sasa hivi, ndio maana muda hunioni, lakini sasa nimerudi kama kawaida. Baada ya sema tukimaliza darsa watu wameondoka, akaniambia hal fakkarta fi zawaji maratan thania, ushafikiria kuhusu kuoa tena mke mwingine? Kijana akajibu wa man yuzawijuni, unafikiri Said ibn kuoa ni kitu rahisi? Hawa watu tuliokuwa nao sasa hivi nani atakubali? Laqad nasha'tu yatiman baina nnas, watu wote wananijua mimi mwenyewe nimekulia yatima, sina wazazi na sina kitu, sina hata mahari ya kuoa tena, nani ataniozesha? Akasema ana afal. Ile Said ibn Musayyib, ana afal, mimi nitakuozesha. Yule kama kapata shock yule mwanafunzi, ant, wewe unaniozesha? Ana alladhi la amliku illa dirhamaini au thalatha, mimi hela zangu akaunti yangu dirham mbili au tatu, unaenda kuniozesha? Ana uzawijuka Bidirhamain, nitakuozesha binti yangu. Ukumbuke yule aliyetakwa kwa prince, nasema nitakuozesha mahari yake dirham 2. Hajakaa sawa mwanafunzi akiitwa Abu Wadaa, hajakaa sawa mwalimu akawaita wanafunzi wengine, njoni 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 njoni, halumu halumu, kuna nini? Nasema nikamkuta, nasema alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu, khutba ya ndoa. Anasema kisha akaniozesha pale pale mahari yake dirham 2 ambazo sinazo, nimemtajia tu. Akanambia nishakuozesha, nenda zako. Yule bwana anasema siku ile nilikuwa nimefunga kwa furaha na shock niliyopata nikasahau kama nimefunga. Hivi kweli mtu anaweza akasahau leo kama amefunga? Kukaa unakaa kimtego mtego, alafu usahau kama umefunga, yani mpaka chakula umesahau. Basi yeye alisahau, akaingia nyumbani kwake, akawasha kibatari chake, akaandaa futari yake. Anasema futari yangu ilikuwa mkate mkavu basi na mafuta ya zeti. Nataka kufutari, baadaye kidogo nasikia mlango unagongwa. Nikauliza, man bilbab, nani yuko mlangoni? Nikasikia Said. Anasema akili yangu ikazunguka kwa Saidi wote. Saidi nani huyu? Unajua Saidi wanakuwa wengi mara nyingi. Saidi nani huyu anakuja sasa hivi? Anasema nikafikiria kila Saidi isipokuwa Said ibn al-Musayyib. Sikufikiria kama ndo yeye, kumbe alikuwa yeye. Kaja mpaka nyumbani. Nikafungua mlango nikamwambia, ya sheikhi, halla arsalta ilayya rasulan hatta atik, mbona umekuja wewe, si ungemtuma mtu tu mimi nikaja mimi? Akasema anta ahaqu an yu'ta ilaika alyawm, wewe siku ya leo una haki, sisi ndo tuje kwako. Na hivyo ndivyo wanavyoambiwa bwana harusi. Unajua hata kama umemwalika mheshimiwa rais siku ile, basi anakuheshimu kwa siku ile sana, anakukadimisha, anakuambia hongera. Unaona anakupa wewe nini? Kwa sababu wewe ndo nani anakuwa ile protocol, wewe ndo pale umetukusanya sisi sote, sote tumekuja kwa ajili yako. Kamwambia anta ahaqu ayuta ilaika leo, mimi na haki ya kuja kwako leo. Ah, umefuata nini? Aambia nimeona umekaa muda mrefu bila mke, na mke tushakuozesha yule kishakuwa mkeo, kwa hiyo nimeona leo usilale bila kuwa na mke wako. Akaondoka kidogo, kama huyu hapa mke wako, yuko nyuma yake mgongo wake, huyu hapa mke wako, nimeshakuletea leo. Hana haki tena kukaa kule, ushamuoa. Lakini mimi hela sijatoa. Amna, utatoa baadaye. Huyu hapa mke. Anasema nikamwona mwanamke mzuri mrembo kiasi, kwa sababu maamiri hawatafuti wake wabaya wabaya. Anakwenda mwendo wa haya, anasema nilivyomuingiza ndani ya nyumba kwa ile haya ya mazingira ya nyumba yangu na kile kibatari changu na ile futari niloiweka pale ninataka kula, basi nilitaka kukizima kile kibatari isionekane ile futari yangu, aibu. Anasema binti kaingia ndani, kataka kuanguka kwa haya, kataka kuanguka. Anasema baadaye akafunga mlango akaondoka, akatuacha mimi na mke wangu. Nikaenda nikamwambia majirani, jamani, nimeoa leo, nimeoa, njoni angalau mkaeni na mke wangu kidogo mumpe muanasa. Kasema kikasikia kimama kimoja kikongwe kaniambia, umemoa nani? Maana wewe mwenyewe huna kitu kweli, utaoa wapi? Umemoa nani? Sasa nimemoa binti yake Said bin Musayyib. Anasema una akili wewe? Uko sawa wewe, lakini unajua unachokisema? Anasema kweli. Watu wakaja nyumbani, kweli, kweli kweli kampata binti ya Said bin Musayyib, princess yule alikuwa kweli kaozeshwa yeye. Wakikuona na wewe mke wako akuuliza ilikuwa kuwaje ukampata? La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhum.
Hadithi hii ni tamu, sijui niwamalizie. Kwa nini mnapenda hadithi hizo hapo? Abu Wadaa anasema nikaondoka nikaenda kwa mamangu mzazi, sina baba, alikuwa yatima. Mama, nimemwoa binti ya Said ibn Musayyib. Asema ra'suka ala ra'si haramun, mimi na wewe usiniambie kitu chochote, haramun hata ati, niache kwanza nije nimshughulikie mke wako, yani nimpambe, nimfanyie maandalizi, usifanye kitu chochote. Akaja mamake akamwandaa mke wake. Siku ya pili anasema nimeenda zangu darsa, watu wote baadaye darsa wanaondoka, mimi akaniambia usiondoke. Baadaye watu wameondoka, akaniuliza yule bi harusi umempata vipi? Anauliza kuhusu maisha ya. Akaambia alhamdulillah, kama vile anavyopata sadiq yanayomridhisha miongoni mwa mambo anayoyataraji na kuyatamani, yuko sawa kabisa, yani fantastic. Akaambia basi fungua chini ya zulia hapo, chini ya msala, fungua hapo, kuna kitu hapo, chukua. Kafungua, kukawa kuna fuko la hela. Akaambia chukua hizo, katumie na mke wako, zikisha niambie. Yani mke umepewa na pesa pia za kutumia unapewa. Ingekuwa wewe ungesemaje? Wajinga ndo waliwao. Yani kanipa binti yake na hela juu, na bado ukai vizuri na mtoto wa watu. Wallahi akhera kutakuwa na hisabu ngumu. Watu wanapendwa, wanapewa watoto wa watu na biashara wanafunguliwa na hela na nini, na bado wanawaibia wakwe zao na bado wanawatesa wake zao. Mtihani mkubwa. Wailu lilmutaffifin. Said ibn Musayyib anajua situation na hali za mkwewe. Enyi wakwe mliokuwa mna pesa, wapeni wakwe zenu hela hizo, wapeni neema ambazo Allah amekupeni. Said ibn al-Musayyib akaja akaulizwa swali, ilikuwa kuwaje wewe ukenda ukamwozesha yule binti yako aliyetakwa kwenda kuwa princess, ukamkataa kijana wa amir ukampa huyu? Asema inna mustaqbala ibnati amanatun ala unuqi, tambueni, tambueni kwamba huyu binti yangu mimi ni amana juu ya shingo yangu, mimi ni masul kuhusu future yake, maisha yake, kuharibikiwa kwake, kutengekiwa kwake, mimi ni masul. Lazima niangalie hayo napomwozesha. Nimemfikiria binti yangu leo yuko katika kasri ya Bani Umayya, kulia kuna makhadam, kushoto kuna makhadam, kila pahala anatoa amri yeye tu akisikilizwa. Si kwamba usiende ukakaa katika kasri, lakini nimemchelea fitna hizi, hatoziweza huyu, dini yake itakwenda kubadilika huyu, ataharibikiwa huyu, na kesho baadaye pengine yeye ndo kiongozi mkuu, mumewe yeye ndo mke. Nilifikiria yote hayo, nikaifikiria dini yake, nikaona hapana, nikamtafute mtu ambaye atamhifadhia dini yake, ataichunga dini yake, atakuwa kufu katika masala hayo. Sisi leo hatufikirii hayo, sisi leo hatuyazingatii hayo. Ndio maana matatizo yetu na maswali yetu yanakosa majibu na solution.